Na leo tuna somo linaloonyesha waabudu wa aina mbili. Na somo liko chini ya kichwa twendeni mlima Karmeli. Najua Karmeli mnaijua, si ndio? Mlima Karmeli, simeusikia? Hapa katika nchi ya Israeli hii ambayo inapigana leo na jana na leo, mji wa Teherani umepigwa na Lebanon naye imepigwa leo asubuhi. Kwa hiyo pale wangapi washapafika? Wangapi washafika pale? Amefika? Mimi nishapafika, njoo pale niko napaona. Nikamata tu karte ora njoo hapa basi. Tunakuwa tumepafika. Leo dunia ishakuwa ya kidogo sana. Sasa kulikuwa mlima wa Karmeli. Na mlima wa Karmeli, kisa ambacho tunakijua sana ni cha Eliya na manabii wa nani? Wa Baali. Pale kulikuwa manabii 850, wisa sekant. Kulikuwa manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera. Na wale wakapambana na watu wangapi? Mmoja, Eliya peke yake. Na kisa chetu mnakiona mahali ambapo kinapatikana katika Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari 25 kuendelea hadi 39. Pale ndipo tunakwenda. Kama una Biblia fungua pale, pale tunakwenda. Sasa huu wakati ibada ya Mungu ilikuwa imeachwa. Israeli imejigawa kwa sababu walikuwa hawaelewani. Na ikabidi Israeli itange mbali ya Mungu, na wengine wakaanza kumwabudu miungu mbalimbali, Baali na Ashera na wengine miungu. Lakini likabaki kundi moja linamwabudu Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Sasa ikabidi siku moja wakutane, waangalie ni akina nani wanafanya ibada ya kweli. Mstari 25 hadi 29, Eliya akamwambia nabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakatoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Bwana la Baali tangu asubuhi mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi? Adhuhuri. Adhuhuri ni saa ngapi? Mnajua saa za kuomba za Waislamu kuna alfajiri, aldhuhuri, alasiri, almagharibi na alisha. Nyakati ngapi? 5. Alfajiri, si mnasikia si ni Kiswahili? Alfajiri. Si mnaijua? Aldhuhuri ni ile masaa kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Pale jua linatanda kabisa, ile ni azuhuri. Liko dhahiri. Alafu arasiri ni ile masaa ya saa 9 kuendelea magharibi, ambayo tunasema kati ni magharibi. Si mnaisikia? Isha ndio usiku. Sasa nao ile masaa ya saa 6 wakaomba, wakasema, Baali ufanye nini? Utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyefanya nini? Na walipoomba wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa azuhuri, Eliya akawafanyia nini? Zihaka. Wameomba inashindikana, mpaka Eliya akaanza kuwachekelea. Yule Mungu wenu anasema namna gani? Akafanyia zihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni nani? Ni Mungu huyo. Labda anazungumza. Eski hata Mungu azungumza hawezi sikia kama kuna muomba. Anawachekelea, huenda anazungumza au ana shughuli au Mungu amesafiri. Mungu anasafiri mpaka sikusikia. Kwa hiyo Eliya akaanza kuwacheka. Sharti aamshwe. Mungu anaamshwa? Hapa kuna shida. Waliendelea kuomba. Biblia inasema kwamba mpaka wakajikatakata. Kwa nini? Kwa visu. Damu ikatoka.
Swali, walijibiwa? Kuna sababu. Israeli walikuwa wameenda mbali. Kama unasikia kanisa lako linaomba kwa kupayuka payuka, hiyo sio kanisa la Mungu. Tuko pamoja? Mathayo sura ya 6, Yesu anasema mnapoomba msipayuke. Halafu nasikia wengine pa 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 pa. Hiyo sio kanisa la Mungu. Hama. Tuma labini cottage. Papier contre page. Hao watu wanakupotezea muda. Hama. Wanamwabudu Mungu mwingine. Maana Mungu wetu akiombwa sio lazima apigiwe kelele. Sasa wengine nao Israeli wameomba, manabii wanapiga kelele, lakini Mungu bado hajafanya nini? Hajajibu. Ikafika mpaka wakatafuta kuanza kuchoka. Asubuhi mpaka jioni. Swali, wewe ulipoanza kuomba unapiga kelele, wengine wanawadelivre, wengine wanaenda, mnasema ni mlima makimbilio, cité de refuge. Wangapi washakaenda kule? Mshakasikiwa? Na watu ambao wanakwenda kule mara nyingi wanapata shida nyingi za maisha. Ujaribu tutaona. Kama ulikuwa na magonjwa yanaendelea zaidi. Kama ulikuwa masikini ndio unaendelea kuwa masikini zaidi, kwa kuwa ulienda kumwomba Mungu ambaye hayupo. Ndugu zangu, kuna wakati uliomba siku za kutosha, swali, umejibiwa? Na kama hujajibiwa, unajiuliza ni kwa nini haujajibiwa? Jichunguze vizuri, angalie kama unayemwabudu ndiye Mungu wa kweli. Kama sivyo, ujue unapotea. Wengine wanaomba mpaka wanapiga na ngoma makanisani, wanapiga mikono. Hivi kweli? Kuna mahali nilikwenda kushiriki, sitasema kanisa maana ni hapa mahali moja hivi. Sasa wako naomba, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Sasa unajua kuna mtu anakuwa yuko huko mbele ndiye anaanza mchezo. Baba, katika jina la Yesu, unaona yeye Mungu. Sasa Mungu, hey Baba. Oh. Sasa mmoja alikuwa naomba, anapoomba anasema Baba Mungu asante. Akashtuka amempiga mwenzake ngumi. Sasa sisi, mimi nilikwenda kule ni mambo sizoei, sitafunga macho. Niko naona tu. Sasa yule kama naye alisikia ameumia, naye aligeuza kamtwanga ingine. Ibada ikawa ni ibada ya kufanya nini? Hapo Mungu hayupo. Mstari wa 30 inasema, DJ amehama. Mstari wa 30 inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyofanya nini? Ameona wale waabudu wa uongo wanaoabudu miungu mingine, wanaabudu siku isiyokuwa ya kweli, wameomba inafanya nini? Inashindikana. Maana wamekwenda katika chumba za maombi ikakataa. Halafu Elia anawaambia sasa kule msiende tena, mfanye nini? Mnikaribie. Kwa usemi mwingine alikuwa anasema wamkaribie Mungu, maana yule walikuwa wanamuomba sio Mungu wa kweli. Na ninyi leo mnaitwa muje muombe Mungu wa kweli. Haleluya. Kule mlipo hakuna Mungu. Mungu wa kweli hapigiwi kelele, hapigiwi ngoma. Maana yeye sikio lake sio zito ili afanye nini? Isaya 59 anasema sikio la Mungu sio zito ili asifanye nini? Hata unaenda kuwaza Kabla hujaomba anajua kile unachofanya nini. Sasa kwa nini kupiga kelele? Tena maombi mrefu mrefu. Acha kupoteza muda. Kule unapoenda unamwabudu Baali, sio Mungu wa kweli. Sasa anawaambia watu wamkaribie. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa mbali na ilibidi waje kwa Mungu ili shida zao zifanye nini? Ziishi. Na wewe leo kuja kwa Mungu wa kweli, ibada zako na shida zako zitakui. Kama uliomba, ulifanya nini, ukija kwa Mungu zote zinakwisha. Ulikuwa mgonjwa, ukimwomba unapona kwa imani. Wengine mulilala njaa, lakini ukija kwa Mungu anakupa nini? Chakula. Walipomkaribia, Biblia inasema akatengeneza madhabahu ya nani? Ya Bwana iliyokuwa imefanya nini? Imevunjika. Swali, alijenga madhabahu mpya? Alijenga ya mpya? Hapana. Kwa usemi mwingine, Mungu amekwisha kuanzisha ibada yake ya kweli. Amekwisha kuanzisha kanisa lake la kweli. Ukianzisha lingine unaangamia. Elia akasema lazima tuanzie pale pale ambapo Bwana alikuwa. Ukisoma Yeremia 6:16 inasema kwamba yaulizeni mapito ya zamani ili mtembee katika hiyo njia. Ukianzisha yako wewe unaabudu vibaya. Ukisoma Isaya 58 mstari wa 12 nasema ninyi mtakuwa wenye kutengeneza mahali palipo bomo. Sasa wewe Mungu ameanzisha sabato ya kweli, alafu nenda leta dimanche ndio unakwenda kuabudu. Unaenda kinyume na Mungu, unamwabudu Baali. Mungu anakuambia acha kula kambale, acha kula kibonde na nini na nini. Alafu unasema imetakaswa yote. Hiyo ibada yako sio ya Mungu. Maana Mungu hawezi kujipinga hata siku moja. Elia akatengeneza madhabahu ya nani? Ya Bwana. Hautaanzisha kanisa lako likubalike. Makanisa mengi hapa nje, mtu analala anashiba birai, halafu asubuhi analeta ngoma anapiga nyumbani, eti kanisa na anaita kama communauté évangélique ya vitu gani? Hilo silo kanisa la Mungu. Nawaambia na nawahakikishia sio kanisa la Mungu. Maana ili kanisa la Mungu lisimame kuna vigezo, na tutaviona kesho yake au kesho ikiwezekana. Mungu akiniongoza, kama ni kesho kesho yake tutajua tusaa ya kuileta. Na pale utajua kanisa la kweli unalijua namna gani. Maana watu wanaweza kujidanganya wako katika kanisa la kweli, kumbe sio kanisa la kweli. Na tumeona moja wapo wa kanisa la uongo ni kuomba unapopiga nini? Kelele. Kama kanisa lako linafanya vile, hama mapema. Muje katika kanisa la Mungu ambalo mwenyewe amelianzisha kupitia neno lake. Mstari wa 31 nasema Elia akatoa mawe 10 na ngapi? Kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa nani? Israeli. Kwanza amewaambia wafanye nini? Wamkaribie. Kwa usemi mwingine wamkaribie Mungu ili warudi kwa tena taifa moja. Maana pale walikuwa wamegawanyika. Kuna Israeli ya kaskazini na kuna Israeli ya kusini, ufalme wa Yuda na ufalme wa Samaria. Sasa Elia anataka sasa nyote lazima muwe na Mungu huyo mmoja, na muwe na ibada moja, na muwe na taifa moja. Mungu hana makanisa mengi, ana kanisa hilo, na nataka watu wote wajiunge wawe kanisa moja. Haya mnayoona nje ni mpango wa shetani. Na usidanganywe eti unatoka unaenda unaangamia. Wakati wa gharika ya Nuhu, Nuhu anatengeneza safina, Mungu amemwambia tengeneza safina. Sasa wakati gharika inakaribia, watu wakasema kumbe aliyosema Nuhu ni ya kweli.
Juma Mungu aliwapatia juma la kujiandaa, badala ya kutubu wakajitengenezea visafina vidogo vidogo. Walipona. Hilo kanisa lako nalo lileta, na wewe na ile lileta, nyote mna hili jina. Wanatuambia kwamba akachukua mawe 10 na ngapi? 12 wa kabila la Israeli. Maana Yakobo alikuwa Yakobo akaitwa nani? Israeli. Ilikuwa namna gani ile aitwe Israeli? Ilikuwa namna gani? Alimenyana miereka usiku kucha na nani? Wa usemi mwingine alipitia usiku wa hatari, usiku wa kufa na kupona. Aliposimama imara, Mungu akambariki akampa jina. Je, wewe lako limekwisha kubadilishwa au ungali yule yule? Yakobo maana yake tapeli. Mnajua tapeli? Tapeli, neno tapeli, jue tapeli Kifaransa ili watu waelewe. Escroc. Ah, voilà, ndio terme ya mzuri. Il était un grand escroc. Aliescroc kaka nini? Mbaraka wa na ile escroquerie yenye alifanyaka ilimgharimu maisha ya mama yake. Maana alipokimbia tu ilifanya asongezake kuonana na mama yake. Zambi unayoifanya, upende usipende, kuna mahali itakupeleka. Na hata uitubu, matokeo yake yatakuwa pale. Tuko pamoja? Unapokwenda kufanya kitu anza kufikiri na kwenda kufanya nini. Na Yakobo ikawa vile. Lakini baada ya kuwa ametubu, Mungu akambadilishia nini? Kila mtu ambaye Mungu amemkubali anamubadilishia jina. Haleluya. Na hata ukisoma Ufunuo 2:17 inasema, yeye atakayeshinda nami nitampa jiwe jeupe ambalo limeandikwa jina mpya. Ibrahimu, si mnajua alikuwa anaitwa nani? Abrahamu. Akawa Sara alikuwa anaitwa nani? Akaitwa. Kila mtu ambaye Mungu anamkubali anambadilishia jina. Je, lako limebadilishwa? Ulikuwa mzinifu, je, umeendelea kuwa mzinifu au umebadilika? Ulikuwa mwivi, ulikuwa msengenyaji, je, limebadilika au bado uko pale pale? Mstari wa 32 anasema, naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la nani? Akafanya mifereji kama vile vipimo viwili vya mbegu kuizunguka mazao. Akafanya mifereji, akachimba. Kwa nini alichimba? Kwa nini alichimba? Nauliza kwa nini alichimba? Ndio tutafika mahali alimwanga maji, maana yake nini? Kwa nini alichimba? Mkumbuke manabii wa Baali walijenga madhabahu ya mzuri tena ya kupendeza. Na Elia naye vile vile ile ya Bwana kaitengeneza tena ikafanya nini? Ikapende. Kumbe tatizo haikuwa majengo, bali tatizo ni ibada walioifa. Huko mweko na kanisa mzuri kushinda ya Omari hapa Goma. Iko hii ya Jile ya Badive pale kunekumu ni makanisa mazuri, ndio. Je, yote yanakubalika? Kwa maana Mungu ana kanisa moja. Kwa hiyo hata mjenge kanisa zuri namna gani, haijamaanisha lile kanisa ni la kweli. Ni la kweli. Mungu anachoangalia ni ibada gani unayofanya pale. Je, ni ya Mungu wa kweli au ni ya miungu? Maana Wadive wanajenga makanisa vizuri sana, Wasepake wanajenga vizuri sana, Selpa vizuri sana. Swali, Wadive, Wasepake wote wana ibada moja au ni ibada tofauti? Na miongoni mwao ni akina nani wanajenga wana ibada ya kweli? Na wale ndio tunaangalia Kesho au kesho yake tawaangalia. Alichimba kwa sababu kila kitu unachokitaka cha kweli lazima uhakikishe umeingia kwa undani. Mathayo sura ya 13 na Mathayo sura ya 7 tunaona kuna watu walichimba wakitafuta dhahabu na lulu. Dhahabu wangapi walishaona maminere? Ili upate minere, je, unaitosha juu? Lazima uchimbe tena ufike chini sana. Hata wanaojenga wa engineer, hili kanisa simulilijenga. Walipojenga walikuja tu wakaweka juu majengo. Walianza namna gani? Kuchimba ili wapate msingi wa kweli. Swali, wewe umechimba ndani ya Biblia ujue wokovu Mungu alikuwekea ndani? Au umesubiri tu wakusomee? Oh, Jimmy atasimama anze. We, huenda atakudanganya, maana anaweza kuhubiri sawa sana matamanio yake. Wengine wanafanya miujiza kule inakupeleka. Miujiza haionyeshi kama Mungu yuko pale. Maana Yesu alisema hata shetani atafanya nini? Wangapi walikuwa hapa Goma mwane 1990? Les années 1990. Mlikuwa hapa? Mnamjua mzungu aliyekuwa anaitwa Bonnke? Mnamjua? Alifanya miujiza gani? Aliponya wagonjwa, viwete wakasimama wakaruka, anaacha mabeki anakimbia. Alipoenda ikakuwa namna gani? Nawaambia msicheze na watu wa miujiza. Wengi wana miujiza ya kishetani. Niwapatie kanisa moja, sitasema jina lake, liko hapa Goma. Nilikwenda kushiriki pale na mimi nitakufaka. Sasa nimekwenda. Mwanaume anafika wakati kufanya miujiza, huwa mara nyingi wanakamata kama vitambala. Mpimake chunguza. Mwanaume pasta mkubwa, sitasema ile kanisa juu wengi mnalijua. Anakamata mshwara kwenda kufanya nini? Miujiza. Sasa watu wanakuja mbele awaombee. Sasa anakamata ule mshwara, anasema kwa jina la Yesu pokea moto. Mtu anaanguka chini. Wa pili, kwa jina la Yesu moto. Mtu anaanguka chini. Sasa akaendelea kuhubiri na kuhubiri na kuhubiri. Pastor kwa bahati mbaya ile mshwari ikafanya nini? Ikaanguka. Mshwari ulipoanguka chini, kukakuja DJ wa watu anataka alogote mshwari ya nani? Maana nikihubiri hapa Biblia yangu ikaanguka, haiko mimi ndio ndailogota, ninyi ndio mtailogota, si ndio? Maana lazima niheshimiwe, ni Mungu amefanya vile ninapokuwa hapa. Sasa yule jamaa anaogota ile mshwari, isha ingia huko vumbi. Wakati anafanya hivi ili vumbi itoke, pastor anaanguka chini. Akifanya mara pili, pastor wapi? Watu wasema mbona taua pastor wetu na kufa nini? Hawakujua kama ule mshwari ulikuwa na hirizi ndani yake. Wakakamata ule DJ wakamtosha pale, ikabakia pale. Shemasi na akafika. Naye alipokamata anafanya hivi, pastor hapi kwa jina la Yesu iko chini. Mpaka waligundua kwamba kumbe haikukuwa nini? Haikuwa miujiza. Hawa jamaa ni waongo, ni matapeli sana. Mwenye anataka ile kanisa atakuja nione mie peke nimwambie kwenye iko, na akapenda ende anguka, atakuja ende anguka. Ndio maana mkumbuke unapokwenda kuabudia, je, wanaabudu kweli au wanaabudu uongo? Mstari wa 33 hadi 35 inasema, kisha akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya ngapi? Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya ngapi? Ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakafanya nini? Yakaizunguka madhabahu. Wanamwanga maji. Eliya analia kwa sababu watu walikuwa wamemwacha Mungu wa kweli. Wamedanganywa siku za kutosha.
Akasema hawa watu lazima murudilie Mungu. Lakini kabla wamurudilie, Eliya akaonyesha ishara ya kulia kwa sababu ya dhambi ulimwengu unazo zifanya, akamwaga maji. Na hata katika Biblia utawakuta kuna watu walikwenda wakilia kwa sababu ya dhambi zilikuwa zinafanyika. Mfano tunaweza kamata kama Petro, paji ya kufuata rafiki yangu. Ukisoma Mathayo sura 26 inasema kwamba Petro alilia kwa sababu nini limulilisha? Nini limuliza? Dhambi zake. Alipokuwa amemsaliti Yesu, alijua Yesu hatasalitiwa, hawatamfanya kitu, akakumbuka amefanya nini? Akalia. Zaburi naye 69 naye alilia. Yeremia Maombolezo ya Yeremia sura ya 2 naye alilia, na wengine wengi walilia. Swali, umelilia dhambi zako? Au umelia dhambi kwa sababu watu wanafanya makosa? Eliya alilia kwa sababu watu walienda mbali ya nani? Wewe je? Au unapoona mtu anaanguka mkosa asema, hey, tulisemaka kale kanapasha tu ni hivi tu. Oh, Garsa alibebesha mimba. Ah, si ni ule Tony. Ah, ule. Wagalatia 6 nasema usifurahie kwa sababu ameanguka, na wewe unaweza kufanya nini? Nani mwenye na vaccine ya kufanya dhambi? Bashaba vaccine msifanyake dhambi. Sasa mtu anapofanya dhambi unacheka nini? Lazima uhuzunike, umuombee ili arudie kwenye mstari. Yakobo 4 mstari wa 8 hadi 10 nasema mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Atawakaribieni ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia ngapi? Mungu anataka tuwe na nia moja. Wafilipi sura ya 4.